Nikukaribishe sana katika mfululizo wa mahubiri yetu ya neno la Mungu. Katika siku hii ya leo nakuletea somo hili zuri sana linalosema Injili ni uweza kamili wa Mungu. Uweza alionao Mungu kamili, maanake haujapungua, haujapungua, umekamilika. Ukisikia uweza kamili, maana yake ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana kulingana na uweza wa Mungu alionao. Akajitambulisha siku moja akimwambia mtumishi wake Nabii Yeremia katika Yeremia sura ya 32 mstari wa 27, anamwambia, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Akamuuliza, je, ni jambo gani nisiloliweza? Ni jambo gani ambalo mimi Mungu siliwezi? Akamwambia swali hilo, akamuuliza swali hilo mtumishi wake Yeremia. Katika Yeremia utasoma kwa muda wako 32 sura ya 32 na aya ile ya 27. Mungu anamwambia Yeremia kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, kuna jambo gani nisiloliweza? Kwa hiyo Mungu anajitambulisha, anataka wanadamu tumjue kwamba yeye ni Mungu ambaye ana uweza wote na uweza wake haujapungua neno, umekamilika, sio kama uweza alionao mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukwambia yeye ana uwezo, lakini uwezo wake ukawa uko katika maeneo fulani fulani, kukawa na mambo ambayo hawezi kuyafanya. Kwa mfano sijui kama leo mambo haya yanaendelea, lakini miaka ya nyuma kulikuwepo na watu ambao walikuwa wanajulikana kwamba hawa ni mapawa, alikuwa anaitwa Pawa. Mmoja wapo alikuwepo anaitwa Pawa Mabula, lakini alikuwepo mwingine anaitwa Pawa Mangwana, walikuwepo mapawa Mwasekaga, si Pawa nani, walikuwepo mapawa pawa pawa. Hawa watu walikuwa wanazidiana uwezo wao. Unakuta mwingine anaweza kuizuia pikipiki labda isikimbie, mwingine anaweza akazuia labda gari isitembee, gari zile ndogo, pick up zile Land Cruiser labda pengine akaizuia kwa meno, ameifunga kitu, anaizuia dereva akiwasha moto akitaka kuondoka, yeye anazuia gari isiende kwa kutumia meno yake tu, anaitwa power power. Nadhani umewahi kuwasikia hawa watu, lakini hawa watu hawakuwa na uwezo katika mambo yote, hawakuwa na uwezo katika mambo yote. Wakati mwingine hata uwezo wao huu ulikuwa labda pengine kama viini macho fulani, lakini kweli japo mtu anaweza kufanya mazoezi fulani akahimili kubeba hata kilogramu nyingi kuliko mwingine, lakini utakuta kabisa kwamba huyo huyo mtu ambaye pengine amebeba kuliko wote hawezi akawa na uwezo katika maeneo yote. Kuna maeneo ambayo uwezo wake unafika mahala unagota, hawezi. Ndio maana anahitajika apatikane mtu mwingine. Katika swala la uwezo au uweza, kuna madaktari leo, madaktari nao wanazidiana. Unakuta kuna daktari anaweza kutibu kwa namna fulani, ni bingwa huyu, anaweza sana. Kama bila yeye jambo fulani hasipokuwepo, watamsubiri kwamba msubirini fulani aje, mpaka fulani aje, kwa sababu huyu ndio ana uwezo na kile kitu anaweza. Bila yeye hakuna mwingine anaweza kufight. Lakini akija huyo daktari amesomea, huyu ni mbobevu, mbobevu, amebobea kutibu magonjwa aina fulani, lakini ukimletea pengine labda ni specialist wa masuala tu labda pengine ya mifupa, anaweza sana kutibu mifupa, kuitengeneza mifupa kwa namna yote, changamoto za mifupa zote anaziweza, lakini ukimletea changamoto nyingine ambayo ni tofauti na uzoefu wake, anagota. Unakuta uwezo wake unafanyaje? Unaishia hapo, kwa sababu uwezo wake amesomea mifupa, anaweza upande wa mifupa. Kadhalika mwingine utakuta anaweza sasa kwa mambo fulani, labda pengine amesomea specialist wa kina mama, magonjwa ya kina mama, huyu anaweza sana. Ukimletea changamoto zingine ambazo hajasomea hawezi. Kwa sababu gani? Uwezo wa wanadamu unafika mahala unagota. Naweza kusema uwezo wa kibinadamu huwa una mipaka siku zote, lakini nakuletea uwezo wa Mungu usioshindwa kitu. Nasema Injili ni uweza kamili, uweza kamili, uweza ambao haujapungua neno, haujapungua, uko kamili. Unaona, Mungu wetu hakuna kitu ambacho hakiwezi. Anaweza kutibu magonjwa ya aina zote. Mungu wetu anaweza kumsamehe mtu dhambi ya aina yoyote. Mungu wetu anaweza kufanya kitu ambacho mwanadamu hawezi kukifanya, yeye ndiyo anafanya. Sasa yale mambo ambayo wengine anawashinda, ili wepo tofauti na uwezo wa Mungu julikane kwamba uwezo wa Mungu ni wa aina gani, ni pale ambapo anapofanya mambo ambayo wanadamu wengine amewashinda, yeye akija anayafanya. Kwa sababu gani? Hashindi na jambo lolote.